Okay, kwa majina naitwa grandson wa Martha Karua na nimesimama kwa Martha Karua maana yeye ni mama shupavu, ni mama ambaye ako na maono na taifa la Kenya. Kabla niongelee Martha Karua, nataka niongee kuhusu Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, umenishangaza sana, hata umenifanya na sweat ile sweat sikuwa nimekusudia kuona mtu kama wewe, baba ya watoto na babu ya wajukuu, kusimama kutukana mtu shupavu kama Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ndiye baba wa taifa la Kenya. Yeye ni people president, na hata mimi nilimpigia kura. Mimi nakushangaa Rigathi Gachagua, hata ukisimama tu hapa, hata uitishe mkutano ati watu wakuje, sidhani kama hata mtoto wako tu peke yake anaweza kuja. Rigathi Gachagua, akili zako ni kama zimejaa uji. Hata ninakushangaa sana ukisimama kwa umati wa watu, ati unaenda kusanya umati wa watu, umeenda umewapatia shilingi 100 100 ili wakuje wakuimbe. I'm sorry my friend, wewe sio kiongozi, wewe enda umwage machang'aa vile ulikuwa ndio, rudi katika hiyo kazi. Jiulize kwa nini umewekwa kwa mlango, wewe ukuwe gateman. Unafaa ukuwe gateman. Hata sijui Ruto alikuchagua kwa nini. Na hata kukuwa vice president kwa Ruto ulinunua na pesa. Mwenye tunajua ni Kindiki, Kindiki ndo alikuwa kuwe vice president. Hata zile kura zilipigiwa Kindiki zilikuwa nyingi kukushinda. I'm sorry my friend. Wewe haki ya Mungu, haki ya Mungu sahi ningekupata Rigathi Gachagua, yani hata makofi ningekuweka, maana the way una behave au behave kama mtu mwenye amesoma, kama mtu mwenye ako na knowledge, kama mtu mwenye ako na maono mbele. You don't have even wisdom in your words. Wewe unaropoka ropoka tu, uko kama unapayuka payuka tu, uko kama ile umbwa ambaye inalialia mtaani. Rigathi Gachagua, umenikasirisha sana na umeniudhisha sana, ati unaenda kuitisha watu ati waanze kukusifu wakupigie magoti. Wacha nikuambie Rigathi Gachagua, Biblia inasema hivi kuwa Sauli yeye alikuwa nobody, lakini alikuja akaletwa na akaketishwa na watu wa heshima. Bibi yako ni pastor, akusomee in the book of Samuel. Nataka bibi yako akufundishe, maana yeye ni pastor. Sauli alikuwa nobody, alitolewa. Sauli alitolewa mahali tu na akakuja akafanyika mfalme. Kwa hivyo hata Raila, hiyo ilikuwa aibu kwako, maana Raila alikuja akakaa na mapresident because he's a president, ako na heshima. Hata kuongea kwake yeye hapayuki payuki, ako na wisdom. Wewe hauna wisdom, you can't be a leader. You can't be a leader. Hata hapo mahali huko sio pahali pako, umeketi kwa kiti cha wenyewe. Hapo ni mahali pa Kindiki. Wewe ulikuwa unafaa ukuwe DO, wewe ndio mwage machang'aa. Wewe unakuwa unafaa ukuwe tu DO. You are not supposed to be a vice president of this nation. Hauna wisdom, unaongea tu kitu yenye inakuja kwa mdomo. Ninakushangaa sana Rigathi Gachagua na ndugu zako wengine wanaitwa Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, mwingine mwenye alichomeka na carpet miguu, hati wanakuunga. Mimi ninawaambia kutoka leo, Mama Martha Karua, yeye ndiyo mama ninajua kama kiongozi, yeye ndiye mama ambaye nitasimama na yeye na niko tayari kukufa na yeye, niko tayari kukufa na Martha Karua. Ni Martha Karua, mimi nimeona uongozi ndani yake, ndiposa mimi nimejitolea kama Mkenya ili nisimame na yeye. Mimi natoka sehemu ya Uluyani, mbali mimi sitambui kina Mudavadi, sitambui kina Wetangula, ninatambua Martha Karua. Martha Karua, mama simama. Mama wewe simama. Nimeshaona hata taifa la Amerika, ukiangalia mdogo wa rais yeye ni mwanamke. Ukiangalia Tanzania ni mwanamke. Ukiangalia Liberia rais ni mwanamke. Hata Martha Karua unatosha kuwa rais, unatosha kuwa rais. Tamaa ya wanaume katika hii taifa ya Kenya, hamtaki kupatia wanawake nafasi wakuwe marais. Mimi nitasimama na mama Martha Karua, iwe nini, kunyeshe kuwake, nitasimama na Martha Karua. Martha Karua, nitasimama na wewe. Mimi ni grandson wako na nitakupigia campaign. Nilikuahidi hata kule Butula Western nitasimama na wewe, nitapiga na wewe campaign, nitasimama na wewe. Nataka Martha Karua uniletee kofia ya NARC, uniletee t-shirt ya NARC. Nataka kukuonyesha sasa, tutapiga campaign na mama, tutafanya juu chini mpaka utakuwa kiongozi katika hili taifa, maana wewe ni Iron Lady. Sijaiona mama amesimama kama wewe, hata kwa Azimio umesimama, wewe ndo umesimama na baba. Na nakumbuka umesema kitu moja juzi, nimekitazama kuwa Wewe utamlinda baba, na hata sisi Martha Karua tunakuambia tutakulinda, tutakulinda mama. Hakuna mwenye atakuletea mdomo, hakuna hata Ruto mwenyewe hata kufikia mama, maana wewe ndio ulifanya hata Kibaki akakuwa president. Wewe ni mama ambaye ni wa kuheshimika. Ninasema hata saa hii Raila ukikuwa prime minister, ninataka deputy prime minister awe Martha Karua, maana huyu ndo mama amesimama, huyu ndo mama amepigana, huyu ndo mama amedharaulika, huyu ndo mama ameitwa majina, huyu ndo mama ambaye hata amepigwa na tear gas, huyu ndo mama ambaye hajaiogopa. Nimeona huyu mama katika wamama wote, nitaishi kuheshimu huyu mama Martha Karua. Martha Karua simama, Martha Karua tetea taifa, Martha Karua nitetee. Hata mimi pia ni mwimbaji, ninahitaji unitetee. Martha Karua ukasimame hata na uimbaji wangu. Nilikuona Martha Karua ulisimama na King Kaka wakati Waiguru alikuwa anataka kumweka ndani, ukasema hautalipisha King Kaka pesa, mbali utasimama na yeye kama lawyer, na ulisimama na King Kaka, hakuenda ndani. King Kaka ndugu yangu, nimekuja pia mimi nataka tushikane mkono, nataka nyimbo zenye tutafanya ziwe, tutakuwa opposition na tutabaki, tutarekebisha hii serikali. Ninataka Martha Karua, simama na sisi kama watoto wako, simama na sisi, simama na sisi. Tumesha kuona ulipokuwa Minister of Justice, chenye ulifanya katika hii taifa. Wewe ni mama ambaye hauna corruption. Ulipoona serikali ya Kibaki iko na corruption, uliamua kuresign. Mama ni wewe. Tunasema wewe ni mama hauongu, wewe ni mama ambaye hawakuongi kwa ugali, hawakuongi kwa pesa kama kina Mudavadi, kama kina Wetangula wanaongwa kwa chakula. Wewe ni mama, simama. Wewe haupigi mdomo kama Atwoli ambaye anaoa tu hata watoto wadogo. Wewe ni mama, tunakuheshimu mama, simama na Wakenya. Mama, simama na sisi, simama na vipawa vyetu, tunakuhitaji mama Martha Karua. Utakuwa rais, ninakutabiria utakuwa rais, na tutasimama na wewe. Jacaranda tutasimama na wewe. Yeyote atajaribu kupigana na wewe Martha Karua, tutapigana hadi mwisho na tuone umekuja kuwa kiongozi na utakuwa rais katika taifa la Kenya. Asanteni na asanteni na mbarikiwe.